Anaitwa Robert Ngereza. Kaunti ya kusaliwa ni Kisii, eneo bunge Kusini Mugirango. Na hapa Nairobi nakaa Embakasi South, Njenga Ward. Huenda 2027 sio huenda nitakuwa kwa tebe. Kwa hivyo mkali hayo munipigie kura. Niende kwa mata zenye zimetolewa hapa. Kwanza, mheshimiwa ambaye ameleta motion akisema Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto alitoa machozi akisema ngome yake ya Rift Valley haijachukua kura, itati iko chini, na ni ukweli. Kwa nini nasema hivyo? Rift Valley iko na makabila mingi. Sasa yeye aliunganisha Rift Valley yote, lakini Patara angesema jamii ya Wakare, sababu Wamasai wako humu, Wakikuyu wako hapo na kabila zingine siko hapo. Lakini Wakare ndiye angeuliza ngome yake ya hao watu wako sijui kaunti 4 ama ni 5, wako chini kuchukua kura. Hivyo ndio walisaa watoto ambao walikuwa wamejitokeza kuenda kuchukua kura, hao ndio walikuwa wamesaliwa. Mimi kitu namwambia, aambie aelimishe hao watu wa jamii yake ya Kalenjin waingie kwa kitanda, waendelee kusaana zaidi, ndio at least watoto wakikuja kuwa Mkare mwenye ako na interest ya 2042 apate watoto wamesaa kufika umri ya kuchukua kura. Lakini kwa sasa mko chini na hakuna kitu atapata, na ataendelea kutoa machozi. Sisi wenye tulikuwa tunajua muhimu sasa ni ya nini kupigiwa kura, tuliingia kwa kitanda tukatoa watoto sawasawa, ndio hao wamechukua Wakikuyu, Waluhya, Wakisii na hata Wakamba. Siku hizi hata Wajaluo walilala darasani, itati yao iko chini kama uchachua. Hapo ndio pia alikuwa anategemea na ndio akatoa hiyo machozi sawa sawa. Mimi kitu nitaesambia hizo jamii mbili, Kalenjin and Luo community, kama mlilala darasani hamukuwa mnajua kura ni wingi. Ingia kwa kitanda, toa watoto. Siku zijazo ndio mpate mko wengi zaidi. Tafakari hayo. Nikuje kwa motion nyingine ambayo imetolewa kuhusu uchumi. Enyewe William Ruto amekopa paka ameenda excess, lakini hapo na mimi simlaumu, ni kama amewekewa vikwazo ni sawa, sisi ndio wajinga wenye tulimchagua. Lakini Nasira alitoa, alipewa, anaposileta kwa ground, pokea. Pokea na miguu, mikono na mdomo. Lakini 2027 apewe kalamu nyekundu ya kwenda nyumbani, na vile atafika nyumbani kesi ifunguliwe, akanyage koti, tujue hiyo mali yake alipata namna gani. Na kuna hii motion nyingine imeletwa ya pili, ilikuwa Jeremiah Kioni kwa kuitwa Fred Okengo Matiang'i. Juzi nilikuwa nyumbani, hata leo ndio nimefika saa 4 ya asubuhi kutoka nyumbani. Nilianza saa 8. Nimekaa nyumbani siku 14, nimezunguka Kisii yote. Matiang'i anapendwa kwa sababu ni mtu ya nyumbani. Lakini kubweka kama hawa jamaa Sifuna bwana ametoka nyuma bwana na ameenda bwana mpaka anashindwa. Sasa Matiang'i amelala, mvua ilimunyeshea wapi? Ni mdomo imekuwa mzito, ni ulimi iko mzito, anashindwa kuongea. Lakini kwa akili ako sawa. Sio kunona. Na mtu akinona hata akili inanona na atakuwa anafikiria zaidi. Lakini kuongea kwake kuko chini. Lakini kitu namuombea msamaha kwa raia. Mheshimiwa Matiang'i alisaliwa namna hiyo. Hata tutaweza uchunguzi vile alitoa mwanamke kwa barabara iko namna gani. Lakini sasa msoe tu namna hiyo, lakini kasi anajua. Mkiona mbegu yake ni Matiang'i. Mkiona hata mahali popote tu ana perform. Lakini kuongea ako chini. Sasa msimunyime kura juu ya chui kuongea. Au watu wako na mdomo pa, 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 hata wanawake wale ambao wanaolewa na wale wa jamaa wako na mdomo kwa barabara, mpaka anaanza kuchuna matawi. Akisafika kwa poma, mateso ni sijui ni chungwa msuma. Lakini yule mtu hajui kuongea. Hata akiletewa msichana anaambiwa ndio hiyo. Huyu msichana anatunzwa vizuri, na akienda paka ile jamii ingine nasema hoi, Hatukuwa tunajua kumbe huyu ndio mwanaume. Kwa hivyo msiangalie mambo ya kuongea sana. Kuongea sana hakuna. William Ruto ndiye alikuwa na mdomo hata kuliko huyu Sifuna anaongea saa hii. Lakini angalia vile ameferi Kenya. Uongo ama ukweli? Kwa hivyo kuongea haijalishi. Nimeombea Fred Okengo Matiang'i alizaliwa tu namna hiyo, lakini kuchapa kazi anajua hata kwa kitanda ni hivyo. Mliona watoto wake wanamfanana, hakuna mtu ametoka nje, lakini hao wengine tuwachunguze. Nikimalizia hapo, mimi nawauliza chameni watu wa Embakasi South, mkiangalia hii sura, si mnaona inatosa Njenga wote? Mtaweza nipaka up 2027 nitoe kimondo ama namna gani? Kwa vile mmekubali na mimi nimeritika, asanteni kwa kunisikiza.